Ambaye unapata fursa ya kuweza kusogea kuona kile ambacho kinaendelea katika chaneli hii, na leo ni mtanange ambao tunaenda kucheza majira ya saa 2 kamili za usiku uwanjani pale Benjamin Mkapa Estadio, ambapo tunaenda kuona mtanange wa kisasi wa kulipiza kisasi, na hii ni baina ya Taifa Stars, vijana ambao wanawakilisha vyema nchi ya Samia Suluhu Hassan, lakini walioahidiwa pia kitita cha milioni 10 kwa kila goli, kwamba goli moja milioni 10, lakini pia milioni 500 ambazo wameahidiwa kwamba watakapofuzu kwenda hatua inayofuata ama kwenda AFCON watapata milioni 500. Sasa hawa ni Taifa Stars, lakini kwa upande mwingine vijana wa Yoweri Museveni kutoka pale Uganda almaarufu kama Uganda the Cranes, bwana, hawa nao wanakuja kulipa kisasi au la, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tayari hawa Uganda washafungwa na Taifa Stars wakiwa kwenye uwanja wa Suez Canal pale nchini Misri, almaarufu kama Egypt. Sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Tupo na mchambuzi ambaye mara kwa mara amekuwa akizungumzia masuala tofauti tofauti ya soka na si mwingine bali ni Mr. Kikuji. Bwana, mambo vipi Kikuji?
Poa kaka, mambo vipi?
Safi kabisa bwana, pole na majukumu ya hapa na pale, lakini pia pole pia na mfungo ambao unaendelea kwa sasa.
Ah, asante. Mfungo ni ibada, mfungo ni ibada ambayo tunatakiwa kuitekeleza, kwa hiyo kawaida tu.
Ndio. Sawa bwana Kikuji, watu wana matumaini makubwa sana na wanaamini sana kile ambacho unakifanya mara kwa mara. Umekuwa ni mtu ambaye unachambua game kwa weledi mkubwa, na ndio maana tukavutiwa tena kukuita kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe kwamba leo majira ya saa 2 kamili za usiku tunakwenda kukipiga dhidi ya Uganda the Cranes. Nasema tunakwenda kukipiga sababu mimi ni Mtanzania, kwa lazima nishabikie Taifa Stars. So kwa mantiki hiyo, ningependa kujua kwamba mchezo ule kwako kama mchambuzi unazungumziaje?
Mchezo ni mgumu, lakini ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu zaidi kwa Uganda. Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo ambao sisi kama Tanzania tunaenda kukamilisha safari yetu ya kwenda AFCON. Kwa hiyo mchezo wa kwanza ulichezwa Suez Canal pale Egypt. Niliongea kabla ule mchezo kwamba tunaenda kushinda Uganda, watusamee. Hicho kitu nilitanguliza kabisa kwamba wamekuwa wakituzoea kwenye timu ya taifa, wamekuwa wakituonea, japo tumeona wamekuwa na majina makubwa, wamekuwa na Emmanuel Okwi mkongwe, wamekuwa na Siraji Sentamu, wamekuwa na Faruku Mia, wamekuwa na Bayo, wamekuwa na Kevin Mutyaba, lakini tumeona wameenda kuzimwa pale. Tumeona gemu ya kwanza, tumeona Mzamiru Yasini na Himid Mao Mkami, mtoto wa Mao Mkami Bolidensa, walienda kumiliki kiungo na Mudathiri Yahaya, na pia tumeona beki pale Baka, tumeona beki Bakari Nondo Mwamnyeto, tumeona beki Kibwana nani huyu Dickson Job na mwenzake Dismas waliweza kuwamiliki vizuri Waganda.
Jobu ndio.
Tumeona mpaka Emmanuel Okwi alienda kufanyiwa sabu. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea leo uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao mpaka sasa hivi tunapoongelea, jana tumeona tiketi zimenunuliwa na wadau wakina Mo Dewji wakina nani. Kwa hiyo uwanja umekuwa kama ni watu wanafunguliwa tu wanaingia. Hiyo ni silaha ya kutusaidia sisi wa Tanzania, kwa sababu tunajua uwanja wa Taifa pale timu yoyote ikija kucheza kama mashabiki wamejaa, kuna kitu ambacho kinaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Uganda mi naamini safari yao itakuwa imeishia pale, kwa sababu kesho naamini hao wachezaji wa Uganda niliowataja hawatafurukuta, kwa sababu tumeona hata juzi alifanyiwa sabu Faisal Salum, alienda kumkaba watu kibao, akiwemo Khalid Aucho, Faruku Mia, Bayo Sentamu pia alifanyiwa, ni kiungo ambao anamtegemea sana Waganda, lakini juzi maji alizidi unga akatolewa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mechi ya leo ni kwamba sisi tunaingia Watanzania, tuna jambo letu moja pale, sisi hatuwezi kufungwa, ila hatulazimishi kushinda. Ikitokea hatuwezi kushinda, lakini hatuwezi kufungwa. Kwa hiyo mimi nachoona kesho kocha ataingia na mbinu nzuri sana, atajaza viungo, atajaza na mshambuliaji mmoja. Naamini anaweza akaanza na kikosi kama kile, lakini ataboresha kidogo.
Naam, ni sawazishe hapa ambapo amezungumza Kikuji, amesema ni kesho, lakini mtanange ni baadaye ya leo majira ya saa 2 kamili za usiku wa leo, tarehe hii ya 28 mwezi huu wa tatu mwaka ni 2023. Na kuna kitu ambacho kinanipa wasiwasi hapa kwa namna moja ama nyingine Kikuji. Tumeona viongozi wakiwa wananunua tickets, tumeona waziri mkuu akinunua, Mama Samia Suluhu Hassan akinunua, Dewji Hersi wakinunua. Hii inaleta picha gani kwamba sisi hatuna mwitikio binafsi wa kisoka mpaka tuweze kupigwa starter?
Binafsi mimi nimeona kuna kitu kimoja hivi kwamba watu walikuwa wamepoteza matumaini na timu ya taifa, sababu tumeona vilabu vya Simba na Yanga wanapocheza shabiki haangalii kiingilio shilingi ngapi, unakuta wale wenye timu ndo wanakuta wanaona tu imani kwamba watu wapunguzie gharama, lakini inapokuja swala la timu ya taifa, binafsi kama mimi unavyoniona hapa kwenye jambo la timu ya taifa, kwenye jambo la mpira, kwenye mashindano yoyote yanayohesabu mpira wa miguu, mara nyingi nimekuwa na mwitikio, lakini Kuna kitu kimoja nawasema sana watu wa Dar es Salaam, wamekuwa ni wavivu.
Ndio.
Unakuta mtu anaishi Temeke pale, gemu inapigwa ndani pale, kiingilio labda ni 2000, lakini unakuta yuko nje pale anakuambia yeye langu bora ninywe bia niangalie, kwa sababu watu walikuwa wamepoteza imani kwenye timu ya taifa, kwa sababu wameona kila inapokanyaga inakuwa kama daraja ya huko vya watu wengine. Kwa hiyo rais aliona kitu hiki kwamba hebu ngoja nijaribu kupushi, na wadau wengine wakaona ngoja tufanye hivi, lakini mimi nawasa wa Tanzania, hii labda imetokea kwa sababu rais ameona sisi tuna kiu ya kwenda mbali, lakini ikitokea siku nyingine sidhani kama inafaa tusubiri mpaka kupushiwa kwa kupewa tiketi za bure.
Hebu tushike hapo tuone ni kitu gani Kikuji ambacho kinafanya ama kimefanya wananchi ama Watanzania waweze kupoteza matumaini na timu yao ya taifa. Je, ni namna timu inavyosukwa au ni namna ambavyo timu inakuwa inaleta matokeo kwenye tasnia ya soka?
Hapana, tumekuwa tunapitia vipindi vigumu, tumekuwa tuna wachezaji tuna matumaini nao, na pia kilichokuwa kinaiua timu ya taifa zaidi ni Usimba na Uyanga, sababu tumeona siku za nyuma ukisikia mchezaji labda anacheza Kagera Sugar au anacheza labda Namungo au anacheza labda Mbeya City kaitwa timu ya taifa, ilikuwa ni kitu kigeni. Unakuta timu ilikuwa ina, yani kuna mambo yalikuwa yanafanyika kama kisiasa hivi kwamba ili mchezaji aitwe timu ya taifa lazima atoke kule alipo aje kwenye hizi timu mbili. Tumeona, nimeshuhudia mimi hata kuna kipindi Kibwana Shomari wakati yuko Mtibwa, mimi nilikuwa namuona ni kijana mzuri, yuko vizuri, lakini hakuwa anaitwa timu ya taifa, lakini alivyosajiliwa Yanga tu akawa anaitwa timu ya taifa. Sasa nimeona hata mwalimu huyu aliyekuja sasa hivi ni mwalimu ambaye mara ya kwanza aliwacha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwa mipango yake yeye, kwa muda ule aliona kama hawastahili, sio kama hawafai, lakini baada ya yeye wenyewe kuwaona na mambo mengine tumeona amewajumuisha. Kwa hiyo mara nyingi mimi nahisi walimu wanaangushwa na kupangiwa vikosi, ndio maana unakuta tulikuwa tunapita kwenye njia hizo, lakini kama tunawachia walimu uhuru, basi tutashuhudia timu ya taifa ambayo haiwi daraja tena.
Sawa, umezungumza swala zima la uwepo wa kuto kuwepo kwanza kwa Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe, lakini tumeona kwamba siku ya juzi Jumamosi na jana Jumapili ni siku ambazo habari za zimetapakaa kubwa sana kwamba Shomari Kapombe na Tshabalala wameitwa timu ya taifa. Kwa siku mbili ambazo Tshabalala wameitwa timu ya taifa, je, unahisi kwamba leo wanaweza wakaperform vizuri kweli kwenye game ya leo?
Wale ni wachezaji, ni kwamba walikuwa hawako tu, kwamba kutokuwepo tu timu ya taifa au kwenye kambi ya timu ya taifa haimaanishi kama alikuwa hafanyi mazoezi. Tumeona kwenye timu yao ya Simba walikuwa wanafanya mazoezi, tuseme hawajapewa likizo bado walikuwa mazoezini. Kwa hiyo sioni kama labda kuna hatari yoyote kwenye hilo, kwa sababu tumeona hata Faisal Salum amekuwa yuko nje ya kikosi chake cha Yanga kwa muda mrefu, lakini haimaanishi kama alikuwa hafanyi mazoezi. Kwa hiyo sioni hatari hiyo kwamba hata kesho leo labda mwalimu akawaamini kwenye gemu hii hapa, ni kwamba ni yeye mwenyewe tu na mipango yake, lakini hakuna hatari yoyote juu ya hilo hapa.
Sawa bwana, ndivyo anavyotuambia Kikuji hapa kiutaalamu zaidi. Na kwa kumalizia, nimalize na Kikuji. Kikuji, kwa kumalizia kwa dakika moja, unahisi Stars anakwenda kushinda bao ngapi kwa Mkapa?
Kesho Stars naamini anafuzu. Swala la kushinda ni lingine. Naamini anafuzu, maana yangu ni kwamba anaweza asishinde au anaweza ashinde, lakini Stars hawezi akafungwa, kwa sababu kesho sidhani kama tunaingia na pressure ya kusema kuna kitu tunatafuta sana, ila tunaingia kucheza, tunaenda kushambulia, tunaenda kujilinda zaidi. Kushambulia ni ikitokea, kwa sababu unapocheza mpira kama kuna kitu umeshika mkononi, unaweza ukapanga ukuta, ukajenga ukuta wako wa ulinzi, kwa sababu kama una kitu umeshika huwezi ukajipendekeza nacho kujitoa kwa watu, inabidi ukilinde. Sasa ikitokea dharura, sababu mchezo wa mpira ni makosa, kama watakuwa na nidhamu mbaya ya kutushambulia, kujihami kuzuri kwenye mpira ni kushambulia, sio kupaki basi. Ikitokea tukishambulia, tukipata nafasi tutashinda, lakini kikubwa ni kuzuia tulichonacho. Kwa hiyo naamini sisi tunafuzu. Swala la kushinda au kutoa sare itajitokeza leo kwenye mechi baada ya dakika 90, lakini kwenye kupoteza haipo.
Namna hiyo mtazamaji, nikwambie tu kwamba Kikuji alikuwa anakuambia ni kesho, lakini mtanange ni leo. Na ni kwa nini? Kwa sababu interview hii ni usiku. Mara nyingi tumekuwa na utamaduni kwamba inapofika usiku tunaanza kuiwaza kesho kuliko kuwaza masaa yanayofuata kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka pale 6. Lakini yote katika yote, nikushukuru sana wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia channel hii, na nikwambie tu subiri dakika 90 ziishe. Hapo baadaye majira ya saa 4 5 tutakuja kupeana majibu hapa kupitia mtanange ambao utakuwa umechezwa hapa kwa Mkapa kwa siku ya leo.